Asha baada ya kuona ule ujumbe, basi moyo wake ulijawa na hofu. Alijaribu kukimbia kwenda kufungua mlango ili aweze kutoka ndani ya kile chumba, lakini ule mlango uligoma kufunguka. Asha aling'ang'ana aling'ang'ana ili mlango ufunguke, lakini haukuweza kufunguka ule mlango. Na cha ajabu zaidi, aligeuka nyuma yake, kisha akakuta mtu wa ajabu sana ambaye hajawahi kumuona katika dunia yake aliyozaliwa. Yule mtu alikuwa ameshikilia simu yake, na yule mtu alikuwa akiongea ya kwamba umejaribu kufungua huo mlango na ni zamu yako kuishi humo. Basi Asha aling'ang'ana kulia na kulia, lakini haikusaidia chochote, sauti yake haikusikika. Na cha ajabu zaidi, dunia ilibadilika na kuwa ya giza. Yaani ilikuwa ni saa 2:59 za usiku, ikawa ni saa 3 kamili za usiku, na kila dakika moja ilikuwa ikiisha, ilikuwa inachukua kama lisali moja ndo inaisha dakika moja. Basi Asha hakuweza kutoka ndani ya kile chumba na hakuweza kutoka katika maisha yake yote. Asubuhi na mapema, wasimamizi wa ile hoteli walijaribu kuingia ndani ya kile chumba cha Asha, lakini walikuta ule mlango ushafungwa na hawezi ukafunguka, na walikuta ujumbe pembeni ulikuwa umeandikwa ya kwamba tayari ameingia mlango wa 9 ambao haujawahi kuwepo na haujawahi kufutika. Basi Asha hakuweza kutoka ndani ya kile chumba milele na milele hadi maisha yake yote.
Bila kupoteza muda, kama wewe umekuwa mwanafamilia wa hadithi za kusisimua kama hizi, kuna alama hapo iliyoandikwa subscribe, ibonyeze ili kusudi usiweze kupitwa na kazi nzuri kama hizi.